Bondia Hassan Mwakinyo ni kama kaamua kumsagia kunguni Mwijaku. Kama ufahamu, Mwijaku anakabiliwa na kesi ya kumchafua Masoud Kipanya, na tayari wanasheria wa Masoud Kipanya wametangaza kumpeleka mahakamani na wanataka fidia ya shilingi bilioni 5. Sasa hii imekuwa ni miongoni mwa story ambazo watu wengi pia wamekuwa wanaziongelea sana huku mtandaoni. Na Mwakinyo ambaye post hii ameifuta kwa sasa, aliiweka kwenye peji yake ya Instagram ambapo aliandika kwamba hii dunia kuna watu kwa kuwa wamezaliwa hawana adabu, basi maisha yao yote hupenda kukosea adabu kila mtu. Masoud Kipanya kaka yangu, na kufahamu sana ubinadamu wako, uwajibikaji wako. Pia mimi ni mtu mwenye hekima na huruma sana, lakini huyu kenge anapaswa kuwa mfano kwa machawa wengine, sio tu kwa kuomba radhi hadharani, hata akiletwa na malaika mbele yako wamemshika mkono. Mogadishu family. So hapa Hassan Mwakinyo anasema kwamba sio tu Mwijaku kuomba msamaha hadharani inatosha, hata ingetokea malaika wanampeleka Mwijaku mbele ya Masoud kuomba msamaha, Mwakinyo hataki Masoud amsamehe jamaa. Hii post ameiondoa kwenye page yake ya Instagram, nafikiri ni kutokana na matusi, mashambulizi. Unajua Mwakinyo wengi wameona kama anachokifanya sio sawa, anakuwa anaongeongea sana kwenye vitu ambavyo pengine hata muda mwingine haviifanyi career yake ama profession yake kuonekana kama inaendana sana na vitu kama hivi. Na wengi ndio maana wanamtukana ama kumshambulia. So sijui kipi ambacho kimemfanya afute, kwa sababu kutukanwa sio mara ya kwanza. Mara zote amekuwa akishambuliwa kwenye baadhi ya posti ambazo anaweka na huwa ajali kabisa. So sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya aiondoe hii posti kwenye peji yake ya Instagram. Lakini aliandika hivi akimtaka Masoud amnyoshe Mwijaku, amfundishe adabu. Anasema iwe mfano kwa machawa wengine wote. Wewe unaonaje? Kwenye sehemu ya comments hapo niandikie mtazamo wako, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get